YouTube channel yetu. Tupo katika shamba la mkulima ambaye kwa kweli amejitahidi kupata utaalamu unaotolewa na wataalamu wanaotoka kampuni ya Ikuwo. Hii ni mbegu ambayo inaitwa Kabalima. Hii ni mbegu ambayo ni ya kisasa. Hii mbegu ina uwezo wa kuzaa gunia 8 mpaka 12 kwa ekari, yaani kilo 800 mpaka 1200. Na hii mbegu kama unavyoona tumepanda kitaalamu. Ili uweze kufanikisha kupata hayo mavuno lazima upande kitaalamu. Hapa mkulima unaona amepanda kwa mstari, mstari na mstari sentimita 50 na mche na mche sentimita 10. Lakini hiyo haitoshi, lazima utumie mbolea. Mbolea za kupandia ni zile ambazo zina kiwango kikubwa cha phosphorus, mfano NPK, DAP, Yaramila Otesha na NPS na mbolea zingine ambazo zina kiwango kikubwa cha phosphorus. Lakini hiyo haitoshi, kuweka mbolea tu haitoshi, lazima uweke booster. Booster ndio inayofanya majani yanakuwa mapana kama namna hii, na haya majani yanavyokuwa mazuri, kama tunavyojua majani ndio kiwanda cha kuzalisha chakula cha mmea. Ina maana jani linapokuwa zuri, ina maana chakula kinazalishwa kwa wingi, na ndio maana mmea unakuwa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kupiga booster kila baada ya wiki 1 hadi 2, inategemeana na maelekezo ya mtengenezaji. Lakini lazima upige dawa za ukungu, yani fungus, na upige dawa za wadudu. Kama unavyoona hapa, mkulima amejitahidi kufuata taratibu zote, hakuna hata jani ambalo limeng'atwa. Kila jani kama unavyoona liko vizuri. Hakuna jani lililotobolewa na wala hakuna jani ambalo limeungua ungua kwa ajili ya baridi. Kwa hiyo amejitahidi kufuata utaalamu unaotolewa na wataalamu kutoka kampuni ya Ikuwo. Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, tunakukaribisha sana kwenye kampuni yetu. Kwa ushauri zaidi tunaomba utupigie simu namba 0622 98 58 81. Karibuni sana na sisi tuko tayari kuwahudumia. Asanteni.